Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi, yale yanaamrisha anakataza ni wahi. Hii hadithi imetuonyesha hivyo. Ibn Uthaymeen anasema anna ma amara bihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam au naha anhu fa innahu sharia, Mtume akiamrisha kitu ni sheria, sawa kana dhalika fil Qur'an au am lam yakun, kiwa kwenye Qur'an au kisiwepo. Fayu'malu bi sunnati zaida ala al-Qur'an amran au nahya. Kwa hiyo kile kitu ambacho kimekuja kwenye sunna ambacho kikuja kwenye Qur'ani lazima mtu akifanye, iwe ni amri au iwe ni katazo, kwa sababu Qur'an ndio tuelekeza kwenye sunna. Allah akasema man yuti'i rasul, Allah akasema man yuti'i rasul faqad ata'a Allah, ukimtii mtume umtii Allah, mtume kwenye sunna. Faaminu billahi wa rasulih, muaminini Allah na mtume wake. Kwa hiyo wale watu wanathubutu kusema mimi sikubali hadithi za binadamu, hadithi bako dhaifu na sahihi, mimi sikubali Qur'ani tu. Qur'ani ndio kuelekeza kwenye sunna, Qur'an ndio kuelekeza kwenye hadithi. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii mtume amemtii Allah. Sasa mtii mtume wapi? Kuna mambo yanakuja kwenye sunna, kwenye Qur'ani hayapo. Mathalan, kumchanga mwanamke na shangazi yake, kumchanga mwanamke na mama yake mdogo, haijuzu, haikuja kwenye Qur'an, lakini kwenye sunna imekuja na amri zingine nyingi.